Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na picha moja ambayo kiukweli imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kiachilia mbali na ile picha ya Diamond Platnumz pamoja na Majizo na kukutana kwenye msiba wa Hando, ambapo huyu ni mtangazaji wa Wasafi pale ambaye aliafiwa na mke wake. Kwa hiyo walienda pale kwa kumpa pole na kumstiri mke wake pia. Sasa kuna picha hapa ambayo inaonyesha Diamond Platnumz pamoja na Gerald Hando wakiwa ndani ambako Diamond Platnumz amevua viatu, ambako Hando mwenyewe kama mwenyeji amevaa viatu vyake. Na kiukweli hii picha imezua taharuki kwa sababu ukiangalia manake Diamond Platnumz ni kama vile amefanya heshima ya kuvua viatu, angalia kuwa mwenyeji wake yuko na viatu. Ambako hapa anasema kwamba wamekuja Wasafi wakaposti hiyo picha na kusema mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul Diamond Platnumz akizungumza jambo na Gerald Hando mapema jioni ya leo alipofika nyumbani kwa Hando kutoa salamu zake za pole kufuatia Gerald Hando kufiwa na mke wake. Sasa hapa kwenye comment section watu ndo wakaanza kuzungumza. Yakaja akasema, I say, hebu kwanza ona gentleman yupo kwa mfanyakazi wake, lakini kavua sendo zake licha ya mwenyeji wake kuvaa. Inatufunza kitu hii picha. Yakaja akasema bonge moja la comment kwa sababu kwamba huyo mfiwa ni Yakaja akasema hapana, sio kila viatu ni vya kutembelea popote, bali viatu vingine ni vya ndani tu. Pia wenzetu wa Kristo viatu wanavaa mpaka misibani, tofauti na Waislamu. Kwa sababu kwamba mwenyeji si amevaa sandals zake za ndani, mbona ni kawaida. Yakaja akasema pia kwamba uvaaji huu asimjua kwamba asiyemjua anaweza sema ni shehe wa wilaya. Kumbe hata ukatibu wa msikiti wa makuti hana. Yakaja akasema kwamba unaumia kwa mavazi ya Simba. Yakaja akasema unahisi hata hana kwamba unahisi hata hana kwamba unahisi hata hana utaka, basi akitaka hana. Jamani, huyu alichokiandika sijui maana gani. Kwa sababu kwamba sasa yeye si kwamba huna akili kabisa. Hivi kweli mtu kama huyu ambaye juzi alikuwa tunamuona anaongea na rais wa Zanzibar, kweli ni wa kumwazia ujinga kama huo? Akili kisoda, huyo ni Simba kenge wewe, kaa pembeni kwa makasiriko yako. Okay, sawa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba jifunze kitu hapo miguuni umegundua nini? Kama ingelikuwa vice versa tungesemaje? Unaona bwana. So huyu hapa anauliza kwamba tujifunzeni kitu hapo miguuni tumegundua nini? Vipi kama ingelikuwa ni vice versa, kwamba Diamond kavaa alafu Gerald Hando kavua, ingelikuwaje? Kwa sababu kwamba yani Mondi angetrend kwa kusimangwa na wanajua kumhukumu, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba laiti kama Diamond ndo angelikuwa amevaa basi watu wangemsimanga, wangemsema kweli kweli, wangemtusi mno. Na vile Watanzania ni wepesi wa kuhukumu, basi ingelikuwa ni hatari. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hatari, watu wangemsema zalau za kuwa na pesa hizo, unaingia kwa watu na viatu bila kujua undani wa jambo lenyewe. Unaona bwana. Huyu akaja akasema mkurugenzi ana heshima, kavua viatu, kavua hadi viatu aisee. Yakaja akasema wasanii wangekuwa na moyo kama wa Diamond wangefika mbali. Kwa sababu kwamba sema Nasibu anajali sana. Hili ni funzo kwa wakurugenzi wengine. Safi sana kaka. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba poleni sana kaka yetu Gerald Hando katika kipindi hiki kigumu, Mungu akutie nguvu. Yakaja akasema kwamba vizuri wa Tanzania tunaishi kwa ukaribu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema je, wewe mmiliki wa bajaji lakini hupati faida yoyote? Sawa, hapa naona matangazo hayo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba sema Diamond Platnumz ikanifurahisha sana kitendo cha kuweza kuvua viatu na kuingia ndani kwa mfiwa. Naona bwana. So watu hapa wameweza kumpongeza sana Diamond Platnumz kwa hicho ambacho amekifanya, kuvua viatu na kuingia ndani kwa Gerald Hando. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, kwa Uislamu nyumba ni msikiti mdogo, hivyo inatakiwa kuishi nyumbani kama msikitini. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo wataka kuniambia Diamond Platnumz nyumbani kwake kama msikiti? Anasema na ile misaraba yake huwa anaiacha studio. Yakaja akasema acha makasiriko, kwa sababu kwamba hiyo ni maada nyingine, ila kwa kukusaidia tu kama yanafanyika hayo basi yeye au mimi tunakosea. Anasema kwamba ndio maana nimesema Uislamu sio Diamond Platnumz wala yeyote. Mkristo anaweza kutenda dhambi lakini sio Ukristo, sio Ukristo, kwamba Mkristo anaweza kutenda dhambi sio Ukristo. Anasema kwamba hivyo tu Muislamu, hivyo pia kwa Muislamu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ubarikiwe sana ndugu yangu. Huyu akaja akasema sawa Sheikh Dula, tumekupata kutokea Mwanza kaka. Huyu akaja akasema upumbavu kweli hauna mipaka. Sasa hapo Uislamu unaingiaje? Na kwa ujinga wako utasema Diamond Platnumz amevaa Kiislamu, sio? Hakuna kitu kibaya kama kudanganywa katika dini. Jamani watu wanaibukaga na maneno. Yakaja akasema kwamba hiyo sofa mna taarifa nayo? Yakaja akasema kwamba hii message nilikuwa naitafuta na nilijua tu lazima nikutane nayo. Kwa sababu kwamba wanatia aibu. Anasema kwamba nilijua wakosoaji hawakosi. Yakaja akasema kwamba nilitaka kuuliza umeniwahi. Kwa sababu kwamba wa maridadi wa kwenye kamera, kumbe reality life ni hamna kitu. Kamkalisha na zombi kwenye sofa kama haya, eti kama nguruwe mwenye mimba du. Haya bwana.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.